Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Machi 19, 2021, Samia Suluhu Hassan anakula kiapo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Anakuwa ni mwanamke wa kwanza kuiongoza Tanzania, taifa la pili kwa ukubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kula kiapo ni kukubali majukumu. Kubwa ni kwamba yupo tayari kulinda maslahi ya nchi na watu wake. Naam, huyu ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Baada ya kula kiapo, uliwadia muda wa kutoa hotuba yake ya kwanza kama kiongozi mkuu wa nchi.
Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika.
Ni miaka 2 kamili imetimia tangu Rais Samia atoe ahadi hii. Je, ni nini kimefanyika kuakisi aliyoahidi? Mesha Kibandawe ni mratibu wa makao makuu Dodoma na ujenzi wa mji wa serikali.
Nichukue nafasi hii kusema tu kwamba maendeleo ya ujenzi wa mji wa serikali awamu ya pili, hususan majengo ya ofisi ya wizara, yanaendelea vizuri. Na kama unavyofahamu, hadi sasa jumla ya majengo 28 ya wizara marefu yanayojengwa katika mji wa serikali kwa maana ya wizara na baadhi ya taasisi, ujenzi huu sasa umefikia asilimia 60 kwa ujumla wake. Lakini ujenzi wa maboma kwa maana ya structure, asilimia 100 ya kazi hiyo sasa imekamilika. Na ujenzi huu unaotekelezwa na wakandarasi 9 wakiwemo wa umma 4 na 5 kutoka kampuni binafsi unatarajiwa kukamilika ifikapo Oktoba mwaka huu wa 2023. Na utakapokamilika unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 675 kwa majengo yote 28. Na majengo haya yana ukubwa tofauti kuanzia ghorofa 6 hadi 12 kutegemeana na ikama ya wizara moja hadi nyingine. Yapo majengo ambayo yanachukua watumishi 150 hadi 300 na yapo ambayo yanachukua watumishi 300 hadi 500 na yapo yanayochukua 500 hadi 1400. Haya ni prototype number 1, namba 2 na namba 3 kwa ukubwa huo tofauti tofauti. Yatakuwa na miundombinu yote muhimu na vifaa vya kisasa ikiwemo kumbi za kisasa za mikutano, ofisi za kisasa, lakini pia imezingatia mahitaji ya walemavu, sehemu za kumbi za kufanya mazoezi, lakini pia ziko sehemu za kina mama za kunyonyesha watoto, lakini itakuwa na mifumo maalum pia kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua yatakayoweza kutumika kwa ajili ya majengo hayo, lakini pia kuvuna umeme wa jua ili pia kumudu gharama za uendeshaji wa serikali katika.
Ujenzi wa mji huu umebadilisha mandhari ya jiji la Dodoma na kutoa fursa mbalimbali za kibiashara.
Uwepo wake wa miaka 2 ya katika uongozi wake katika mji wetu huu wa Dodoma, yamefanyika mambo makubwa sana ambayo ameyafanya yanayoakisi uwepo wa maendeleo katika mkoa huu wa Dodoma. Ninaweza nikampongeza kwenye hatua ambayo aliendelea nayo ya ujenzi wa mji wa Magufuli City, yani mji wa Magufuli, kwa kweli umeleta tija kubwa sana katika mji wa Dodoma.
Sasa tukiangalia mji wa serikali ulivyojengwa sasa hivi, vijana wengi, tukiangalia majengo marefu yameongezwa kule ni mengi, vijana wanaendelea na fursa za pale, kazi wanafanya kama kawaida na fedha wanapata, wanasababisha na familia zao kujikimu katika mahitaji hapa na pale.
Miongoni mwa miradi mikubwa iliyoendelezwa ni pamoja na ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa, uwanja wa ndege wa Msalato, sanjari na barabara ya mzunguko maarufu kama barabara ya Pete yenye lengo la kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji.
Tangu aingie Dodoma tulionao sasa si ile ambayo tuliyokuwa nayo wakati anaingia. Shughuli nyingi za jiji zimebadilika, mji unapanuka na shughuli za maendeleo zinaonekana. Ukiangalia wakati anaingia, mradi mikubwa kama ya SGR ilikuwa bado kabisa, tulikuwa tu ndio tumeanza kuanza kuweka tuta, lakini leo hii tuta limeshawekwa na reli ishawekwa na mifumo ya awali imeshawekwa na tumeenda mbali. Ukiangalia watoto tuko mbali huko mbali. Kwa hiyo maana yake tafasiri kwamba wakati wa utekelezaji wa mradi huo wananchi pia walinufaika, kila mmoja kwenye nyakati yake. Wengine walinufaika kwa ajili ya kufanya kazi za mikono, wengine walinufaika kwa ajili ya kupika chakula na malishe, wengine walipata ajira, kwa hiyo wakapata vipato vyao. Kwa hiyo Ile hela waliopata ndio inayoonekana katika utekelezaji wa shughuli zao. Sasa tunaona maendeleo, watu wanajenga nyumba, wanawekeza sehemu mbalimbali, mabadiliko. Na pili, ukiangalia wakati anaingia mji wa kiserikali Magufuli sita hivi, ilikuwa bado lami haijakamilika. Sasa hivi tunaona lami imeshakamilika, mataa washaweka na magorofa, ujenzi wa awamu ya pili uko kwenye hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo hayo ndio yanaonyesha kwamba kazi inaendelea, tulipoishia tunaenda. Kwa hiyo tunatumaini pia kwamba baadaye huko tena tutaendelea zaidi. Tutegemea Mtumba itakuwa mji kama tu ilivyo Posta ya Dar es Salaam tunakoenda. Ingawa sasa hivi nasikia wameshaanza kuita Posta, watu wengine wanaita ni Posta kwa sababu muundo na muonekano wa kiserikali unafanana na wa Posta. Kwa hiyo tunaamini kule tunakoelekea kuna matumaini.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.